Simba kwako wewe, nini ambacho umejiandaa kuhakikisha kwamba safari hii mnakwenda kama Simba kufanya jambo muhimu kule ugenini?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumeweza kuwa hai mpaka leo na sasa hivi tuko hapa na tunazungumzia safari ambayo inaanza kesho kuelekea Zambia. Matumaini yetu kama mashabiki au kama mimi Aggy Simba, matumaini yangu makubwa ni kwamba natarajia kuona kwamba tunaenda kule na tunapata ushindi na tunarudi nyumbani tunapata ushindi. Kikubwa ni kwamba tuende hatua ya makundi, na Simba kupata ushindi ni jambo la kawaida sana kwenye hatua hizi, ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Sio kwamba tunawadharau Power Dynamo, hapana. Ni timu nzuri na tunajua na wao wana matarajio makubwa, lakini sisi tuna malengo yetu na malengo yetu ni msimu huu kwenye Champions League kwenda mpaka hatua ya nusu finali ambayo tumekuwa tukijaribu kila wakati na tunaishia robo finali. Hayo ndo matumaini makubwa na matarajio makubwa kama mashabiki kuelekea safari ya Zambia, kuelekea mchezo wa Power Dynamo na Simba, kwenda kutafuta ushindi pointi 3 muhimu pale Zambia.
Ya sasa.
Simba msimu uliopita tulikuwa tunakosa kikosi kipana, Tulikuwa tunakosa kikosi kipana. Kuna wachezaji walikuwa wakicheza uwanjani, huwezi kuwa na mbadala wake. Kwa hiyo tulikuwa tunakosa kile kikosi ambacho kipana, lakini safari hii tumeona usajili ni mkubwa umefanyika na wachezaji wapo wengi wa kutosha, wamejaa. So kila nafasi ina mchezaji mwingine, akikosekana mmoja mwingine anaweza kukava hiyo nafasi. Hiyo ndo advantage kubwa tulionayo msimu huu na tofauti na msimu uliopita.
Ilikugusa kiasi gani ulivyosikia mchezaji wenu pendwa Kramo kaumia tena kwenye mchezo wa juzi? Kama mwanasimba ambaye unatamani kumuona akirejea uwanjani na kasi ambayo wanasimba mnatamani kumuona kwenye miguu yake.
Kramo ni mchezaji mzuri sana na amefanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho msimu uliopita, na tulitarajia pia akija Simba atakuja kufanya makubwa na tulimpokea kwa kishindo kikubwa sana. Kusikia kwa amepata injury mara pili, of course hatuna taarifa kamili za klabu, lakini tumeziona kwenye mitandao, na kama ni hivyo, kama shabiki siwezi kujisikia vizuri kwa sababu tulikuwa tunategemea vitu vikubwa ambavyo angekuja kuvifanya Kramo. Tulikuwa tuna matarajio makubwa kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kutusaidia kwa ukubwa sana, na hasa katika mashindano haya ya Champions League. Na kama kaumia tena, kama mashabiki tunahuzunika, lakini kikubwa tunamwombea kheri na tunatamani kuona tena akifanyiwa matibabu ambayo ni makubwa, kwa sababu aliumia hapo nyuma. Maanake kama amerudi kaumia tena means kwamba hayupo sawa, hajawa sawa. Kwa hiyo basi apate matibabu ambayo ni ya kutosha ili baadaye tuweze kumtumia vizuri na tuweze kuona matunda yake na tuweze kuona anasaidia klabu.
Yale yaliokuwa yakizungumzwa kwamba anafanya mazoezi lakini ikifika muda wa mechi anakuwa hayuko fiti, pengine ni kweli anaendelea kwa upande wake?
Sasa hilo mimi siwezi kulithibitisha kwa sababu sina uhakika nalo kama ni hivyo. Kikubwa ninachojua ni kwamba ana matatizo ya goti, na hili inawezekana ni tatizo ambalo amekuja nalo kwa sababu ni kwa muda mfupi tu. Anafanya mazoezi kwa muda mfupi, ameingia kwenye klabu, tumecheza tu mechi kadhaa chache za msimu, tayari inaonekana na hilo tatizo. Manake hilo ni tatizo ambalo analo muda mrefu na amekuja nalo. Kwa hiyo nafikiri anahitaji matibabu hayo mengine.
Pengine kutokupima wachezaji wakati wanasajiliwa inaweza kuwa sababu ambayo Simba mmeingia chaka kwamba mmesajili mtu ambaye ni majeruhi.
Nafikiri vipimo vinafanyika. Tumeona kwa msimu huu tumeona wachezaji wetu wakifanyiwa vipimo. Nafikiri picha mbalimbali zilitembea kwenye mitandao pia wachezaji wakifanyiwa vipimo. Inawezekana maybe kwenye vipimo haikuwa sawa au ilikuwa sawa, chochote kinaweza kutokea, au inawezekana haikuonekana hilo tatizo alilokuwa nalo, so anything can happen anytime, yeah.
Kwenye safari ya Zambia
Huyo.
Max.
anapewa sifa za bure
Ila sitaki kumzungumzia. Sifa za bure kwa lipi? Kwa lipi?
yule Maxim pia,
Kwa sababu tu amecheza na KMC ambayo ilikuwa kwenye hatihati ya kushuka daraja.
lakini alipiga pia kwenye mechi na Kaizer Chiefs.
Au kwa sababu kacheza na JKT Tanzania, mechi na JKT Tanzania tu ambayo ndio imepanda daraja.
Uliona ile mechi na Kaizer Chiefs uliona ile? Wasema walianza kumuona tangu mechi na Kaizer ile ya wiki ya Mwananchi.
Mimi sijamwona. Mimi nimeona tu hapo sasa hivi wanamsifia mchezaji bora, lakini kwangu mimi naona hakuna ambacho amekifanya kikubwa.
Kwenye hizo mechi mbili za ligi. Kwa hiyo nadhani nani alistahili kuwa mchezaji bora mwezi?
Sasa
Maana pale kwenye fainali pale amepigwa bao pale Jean Otos Baleke.
mimi kwangu leo ukiniambia kwamba mchezaji bora alistahili kuwa nani, mimi naweza nikakwambia nitamchagua mchezaji ambaye anatoka Simba Sports. Che Malone alistahili kuwa mchezaji bora, Baleke yes, alistahili kuwa mchezaji bora.
Che Malone Fondoh kuta Yeriko.
Lakini sawa, wengine wanapata sifa tu kutokana na timu walizocheza nazo.
Bwana, tukushukuru.